Residents of Ngamini village in Ndaragwa, Nyandarua County are still in shock following the beheading of an 8-year-old girl last evening. It is believed that the standard 3 girl at Wangui Primary School was first defiled before her head was chopped off in the evening. The girl had gone to look for their lost sheep when she reportedly met with the assailants. According to a resident, Gicheru Thuku, she was in the company of her friend when she met with a man armed with a panga. The man reportedly told the minors that he would show them where the lost sheep were, but later on took away the victim's friend. The survivor came home to narrate to neighbors what had happened. The incident comes barely a week after another minor was killed by unknown people within the same village.
Kuja na akakuta hawa watoto. Akawaita akauliza, mnafanya nini? Tunatafuta mbuzi. Mnatafuta mbuzi eh? Akagawanya. Huyo mmoja akamwambia rudi nyumbani huko kaangalia huko. Na huyu mwingine huyo vijana wa jiko akaambia nifuate. Sasa vijana wa jiko akafuata huyo mtu. Kumfuata tu hata si mbali, mahali walienda tu, mahali alikataa hiyo mbuzi ndio alianza hiyo kufanyia huyo mtoto kumnyonga na baadaye akakata shingo. Sasa sisi tukiwa nyumbani kama saa 12, babake akatuuliza wapi mtoto. Tukamwambia hajaingia. Nikamwambia wasichana tokeni mwende muangalie mtoto. Kuenda kuuliza kwa huyo mama, akaambiwa hajafika. Hajafika. Hajafika na kuna mbuzi imechinjwa huko. Mimi wakati nilisikia kuna mbuzi imechinjwa, nilistuka tu nikajua tayari amechinjwa.
Alitoka shule kawaida na watoto wengine, wakaenda na mtoto mwingine hapa chini, waliteremka hapa chini, walikuwa wanaenda kutafuta busi. Kwa bahati mbaya wakakutana na hiyo ajali na akakutana na huyo mtu, na kulingana na yale maneno ambayo ile habari tumepaswa na yule mtoto, kwa sababu vyenye ameelezea na kulingana na ripoti ya serikali, hiyo mtu alikuwa ameashiriwa kutoka jela. Kusema ukweli, tumepaswa hiyo habari na tunaifahamu, maana alikuwa amekatakata mtu mwingine na akashikwa, akatiwa baroni, akaashiriwa na mahakama.
The government, which is supposed to protect the properties and the life of the people, is not doing so, having a police station just 2 kilometers from where the incident took place. And I'm urging and I'm calling for the immediate transfer of a PPO, OCS, and also other government officials who are not responding to Ajiko.